Wakati namwangalia huyu Yosefu, naona jina lingine linatokea Musa, Musa, Musa. Naona nyota yako iko kwenye chupa, na hiyo chupa ni ndogo. Naona chupa ndogo imekorogwa nywele za huyu fundi ambaye alikuwa anaitwa Josefu. Nikaona nyota yako inakorogwa kwenye chupa. Nikaona wakati inakorogwa namna hiyo, nikaona mambo yako yakaribika, ukaanza kukosa kazi, ukaanza na kunaona ajali, ukapata karibia ufe.
Ni kweli. Ni kweli.
Nikaona unalia na ndugu zako analia pia.
Kweli mpaka sasa hivi hali yangu mbaya sana. Ni kweli. Kweli kabisa.
Nikaona hali imeharibika kabisa, hali imeharibika kabisa.
Naomba nisaidie.
Nikaangalia kwenye ile chupa bado anaendelea, bado anaendelea. Na yule kaka ananoa tatu. Na yule kaka anaishi sehemu anaita Ilongero.
Kweli. Ni kweli kabisa, naomba nisaidie Musa.
Ilongero, Singida, Ilongero, Singida.
Yes. Naomba nisaidie. Moyo wangu uko tayari kabisa, naomba nisaidie.
Nikamwangalia, wakati naangalia hizo nywele zikapelekwa mgodini. Na kuna watu ambao wamewahi kuambia kwa habari ya mgodi, mambo ya madini ya dhahabu.
Ndio. Alishaniambia huyo mtu.
Alishakwambia habari ya madini.
Alishaniambia alafu akapotea mpaka sasa sijamuonaga.
Can I prophesy?
Prophesy, Papa.
Nikaona namwambia anataka kwenda, nikaona wanataka na ungeenda mgodini ukisha kufa sasa.
Aling'ang'ania sana niende naye nikakataa muda mrefu.
Umeshamkumbusha, tunaona sasa? Tunaona sasa. Pasua chupa.
Naomba nisaidie.
Alafu nikipasua chupa naona unatoka.
Moyo
Alafu unatoka hautakufa tena kwa ajali. Alafu mambo yako ya nyumbani yatakaa sawa sawa.
uko tayari, moyo wangu uko tayari.
Rapasa katara kwa prahenda.
Moyo wangu uko tayari.
Ma ja do ba ba.
Naomba nisaidie.
Uko tayari masua chupa umepasua.
Pasua chupa, Papa.
Nikipasua ule mtu kitakachopata iwapate maadui zako na wewe. Na kufungua kwa sababu hamna hela sasa. Mambo yamekuwa magumu sasa.
Nitatoa zawadi mimi.
Nataka nikuombee na kitu kama kisu inachoma moyo. Na sio kitu ambayo inachoma kama kichomi, inakuchoma.
Ni kweli nitatoa zawadi mimi babangu. Kweli kabisa.
Utatoa zawadi.
Nitatoa zawadi, moyo wangu uko tayari.
Oh. Nani Esther? Esther, Esther. Esther.
Esther anaishi na Manga.
Ulisha?
Anaishi na Manga. Anaishi na Manga Esther.
Alikuwa nani wako?
Ndio rafiki yangu.
Kabla ya huyu.
Ndio.
Yeye ndio ulizaa naye mtoto?
Mwasijazana naye.
Wewe umewahi kumjua Esther?
Sijawahi kumjua baba.
Wewe uliolewa mwaka gani?
2009.
2009. Esther ulikuwa naye mwaka gani?
Kitambo sana.
Kitambo sana eh? Na alikuwa ni kabila lako. Ngoja nikuchane live. Nakuombea. Na wakati nakuombea chupa ikapasuka.
Niko tayari, niko tayari.
Lakini yule Esther sitaki kuambia alichofanya, na aliambiwa na mtu ambaye anaitwa Zakaria. Zakaria huyo huwezi kumjua, ambaye ni dereva wa tours.
Naomba nisaidie. Ni kweli.
Ndio yuko naye, lakini kitu alichokufanyia sitaki mtu wako asikie.
Naomba nisaidie, moyo wangu uko tayari, naomba nisaidie.
Alimfanyia kitu kibaya alipoachana naye.
Nisaidie.
Na hicho kitu nataka tu, yaani kitu ambacho mimi nafanya, napasua tu ile chupa basi. Nyanyue. Niangalie, niangalie. Niangalie. Nyanyue. Nyanyue. Sema pasuka. Chungu. Chungu. Nyanyue, nyanyue. Chungu. Chungu.
Nisaidie.
Njoo, njoo, njoo. Leta, leta. Leo napasua hiyo chupa atoke. Niangalie, niangalie.
Prophesy. Can I pro? Nataka nikuombee kwa ajili ya upya, maana chupa imeshapasuka. Yule jamaa tayari sasa mambo yake yanaharibika. Nisikilize brother, baada ya leo utaanza kuitwa kazi nzuri zenye hela kutoka leo hii, na maisha yako yatakuwa ya furaha. Oh, kunywa maji na mgonga kichwa huyo adui. Haya haya, na mchanganya na mchanganya na maji ya birika na mchanganya. Umemleta mtu wako safi.
Nimemleta leo.
Hana shida, wamemfanyia. Mtu wangu anakuwa mkorofi kule, hamna hela kule, mama anaharibika kule, kumbe amemfanyia. Na mfungua leo.
Ni kweli baba.
Nataka nifungue na mtu wako pia. Shata la basakarush. Habari Ekutoto Monduli Njiro.
Mtoto. Njiro.
Nataka nikuombee. Nikuondolee, fanya mikono. Nikuondolee hali ngumu ya maisha.
Ni kweli baba.
Unapitia hali tete.
Ni kweli kabisa.
Tete kabisa.
Ni kweli kabisa.
Na unaumwa na uko nyumbani pia mke wako sio salama. Nani Neema, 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 Neema.
Neema.
Neema, Neema, Neema.
Neema.
Umjui Neema aliyofanyiwa operation mweusi? Umjui?
Neema sifahamu.
Ulipofiwa na mtoto wa kwanza, ulipofiwa na mtoto wa kwanza, ukafiwa na wa pili, ukafiwa na watatu, ulifiwa na watoto wangapi?
Wa kiume mmoja na wa kike wawili.
Wawili. Wa kike wawili na wa kiume mmoja.
Kike wawili wa kike amekufa mwaka juzi.
Okay, wa kike wawili. Nani Neema? Neema
Neema.
hamna. Umjui aliyefanyia operation? Yuko juu ya nyumba yenu pale ambapo mlichukua umeme.
Ya. Meru ya.
Mmekumbuka huyo Meru?
Aliolewa na mdogo wangu ambao yuko Tuasi.
Eh? Ameolewa na nani?
Mdogo wangu yuko Tuasi.
Sasa ulikuwa unamsahau Meru, si Meru?
Meru.
Can I prophesy? Can I pro? Can I pro? Najuaje?
Wala unifahamu. Wala unifahamu.
Oh. Nani yuko tayari? Uko tayari? Kama mnaweza kuona watu mtu amefiwa. Wewe mzee una watoto wangapi sasa?
Nimebaki mmoja.
Umebaki mmoja. Kama nabii anaweza kaona watoto waliokufa na namuona mtu anaitwa Neema ambaye afanywa yeye mweusi na maana na huko. Alafu anakuambia wewe hujui, alafu mimi nakuelekeza sehemu iko karibu, sehemu ilichukua umeme ndipo. Nakwambia leo mzee. Nakwambia kwa sababu hizo matatizo zinakupata, sitaki hata niendelee zaidi kukwambia.
Baba endelea baba.
Niendelee?
Endelea baba, endelea.
Niendelee. Mimi nataka nipasue pasue hiyo maneno. Kwa sababu wamemtesa wawili watatu. Unabakiwa na moja.
Nasikia baba.
Oh. Oh. Can I prophesy? Sijaja kukushika kichwa kuombea mapepo. Nataka nikwambie kitu inatesa maisha yako na ning'oe. Mzee watu amekonda. Anapenda mambo yake, anapenda familia yake, lakini sasa wamempiga na yeye mwenyewe anaumwa, anatembea na kitu inauma kwenye moyo. Mambo yameharibika. Na
Sawa.
Shida yako namaliza leo.
Sawa baba, asante baba, nashukuru.
Na kuombea matatizo yote ambayo umepitia miaka yote hii ya kufiwa, ya kuumwa, ya hiyo balaa na nuksi, leo ndio itakuwa mwisho.
Asante baba. Asante. Asante.
Haitatajwa tena.
Asante baba.
Utaenda kupata watoto, utaenda kupata kila kitu unachotaka, na mifugo yako haitakufa, na ikomboa kila kitu chako.
Asante baba. Asante baba. Asante.
Lakini naona karibu sehemu nyumba inaungua. Wakati naona hapo nyuma kuna kitu imechimbiwa chini, kuna uchawi ambao umeletwa ukawekwa hapo.
Nyumba nyumbani kwangu.
Naona sehemu ambayo ilitaka kuungua moto, nikaona hapo nyuma yake naona shimo ambayo limechimbwa, kuna vitu vimefukiwa, kuna nguo nyekundu, nyeusi, kuna vitu ambavyo vimewekewa. Nani huyo anauma miguu? Miguu.
Baba yuko nyumbani.
Baba yake yuko wapi? Yuko pale pale. Sasa wakati naangalia, naona kuna kitu imechimbwa, alafu namuona mtu anauma miguu, inalemeza. Ile kitu ambayo imechimbiwa inalemeza miguu.
Baba alikuwa na ugomvi ya mipaka mipaka za shamba.
Mipaka mipaka. Kuna kitu ambayo imechimbiwa na ndio imevunja miguu.
Na miguu yake ilikuwa hana shida miguu kabisa hivi.
Sasa hivi ni shida, naona.
Mpaka hata kazini anashindwa kwenda.
Can I prophesy? Iondoke haraka hizo shida mwisho. Naona inatoka. Naona inatoka. Inatoka. Haya. Roho ya mauti hapa ndio mwisho, hautarudia tena. Toka. Move. Mpe Yesu. Nimekuchukua nikapelekwa katika ulimwengu wa roho tu, nikashangaa nimesimama sehemu ambapo kuna nyumba inajengwa na bado haijaisha. Eneo linaitwa Mrombo.
Ni ukweli.
Wewe unatoka wapi?
Kwa Mrombo.
Nikamuona paka mkubwa anakufuatilia, na yule paka alikuja kwa kutumia binti ambayo ulitakaka kumwoa na hukumwoa, lakini ameenda amekufanyia kitu na anakufuatilia mpaka leo, kwa sababu nilishamwambia. Wewe umeoa?
Na
Umeoa yule mwingine, yule ambaye ulimwambia mara ya kwanza kabla ya huyo,
nimeoa muda sana sana.
kwa hiyo ukumbuki tena. Ngoja nikwambie jina lake.
Yesu parakasopa.
Nimwambie jina lake. Nimwambie jina lake. Nimwambie jina lake.
Mwambie
Nimwambie jina lake. Nimwambie jina lake. Hebu angalia viatu, angalia hizo viatu. Ulinunua hapa au Nairobi?
Eh?
Ulinunua Arusha au Nairobi?
Nairobi.
Yesu
Unamjua Kale, Kale. Karo, Karo, Karo. Kale.
Itakuwa Nairobi.
Utakuwa Nairobi. Uli nani? Usipinde.
Eh?
Usipinde.
Nani?
Kale.
Kuna wengi makastoma zangu na kuangalia majina.
Yesu paparoso.
Ngoja tuache hapo nifukuze paka kwanza. Si ndio niachie hapo? Si niachie hapo kwa Kale kwanza. Unafanya biashara ya nguo, ya viatu, ya nguo.
Haya huo.
Unachukua Nairobi?
Anauzia kule kule.
Unauza kule kule, unaduka kule kule, au unatembeza kule.
Ana uwanja na
Unaweka. Kwa hiyo umekuja mambo ya Christmas.
Nakujaga tu baada ya mwaka nakuaga.
Okay. Sasa moja, kuna huyo paka ambaye anapitia binti na huyo binti anamfuatilia na anasema ana uhalali. Amechukua miguu yako, na ukiangalia kwenye miguu yako ukisimama unasikia kitu kwenye miguu kule, kama vitu vinatembea kama siafu fulani.
Saa ingine.
Saa nyingine nikaona alichukua wakati unatembea akakuchukulia na amekuficha. Kwa anakunenea tu, anakunenea tu, anakunenea tu. Yaani na kuna huyo Huyo jini ambaye ameachilia wapaka ambaye anakufuatilia kila mara, na kuna wakati kama pesa zikapotea, mambo ya nguo, yani unakuja badala ya kuendelea unakuja unaishia pale pale, unakuwa unazunguka hapo hapo.
Kama nina kama miezi 2 kazi inaenda vibaya vibaya.
Kwa hiyo kinachozuia ni uchawi wa huyo mdada, na ndio hiyo nilikuwa naona pale, nataka nikuondolee.
Sana.
Maana nilionyeshwa mtu yuko kwa Mrombo, nikachukulia mpaka kwa Mrombo, anafanya biashara Nairobi, Tanzania, na naona viatu amechukua kule. Nataka nikuombee na nimuue huyo ili ubaki sasa salama na mke wako sasa. Nawa mikono. Nawa mikono. Kuna mtu aliwahi kushawishi mambo ya Freemason?
Hata kuna jamaa ananifuataga tu sasa hii tunaongeaga sana hii mambo.
Sasa mbona
Mimi nakataaga, sijaenda lakini sijaenda.
hujaenda? Sasa mbona umekuchora kwenye mikono kwenye damu?
Sijajua kwa sababu hata juzi nilikuwa
Huoni maandishi ya Freemason kwenye mikono ndani ya damu yako?
nisaidie baba.
Kwa hiyo mlikuwa mnafanyaje na hao watu wa Freemason? Wanakuambiaje?
Yaani sijajua ni wapi, lakini alikuwa ananipigia tu hadithi ananiambia ukitaka pesa mingi unaenda hivi, nikamwambia mimi sitaweza kurudi huko sasa. Sasa naona kama anazingatia, mara ananiambia nisindikize, mara nini, nakataa. Hadi
Wao wanakufuatilia fuatilia. Lakini hujawahi kufanya hivyo. Tayari sasa tayari ya. Au hujui kusoma? Hii hapa. Yako signature yao hii hapa. Kuanzia hapa hii hapa kwenye mshipa ndani.
nisaidie baba. Nisaidie.
Pesa ukipata zitaenda kwake. Na alikuwa anakutafuta tu, akakutafuta tu.
Nisaidie tu baba wewe.
Haya. Kwa jina la Yesu na kutenga na hiyo spirit ya Freemasons. Kwa damu ya Yesu Kristo, pesa yake ibaki kwenye mikono yake. Pesa zake zibaki kwenye mikono yake. Haya, nena nimekusaidia, hakuna shida tena. Naona wakati naangalia nyota ya yule nikaona kwako pia umefungwa. Mume wako yuko wapi?
Nyumbani.
Uko nyumbani. Naona umefungwa karibu na mnara wa Vodacom. Na mikono yako iko kwenye friji la mama anaitwa Mama Jeni. Nyanywe. Mama Jeni. Mama Jeni. Mama Jeni. Ufanikiwi na unateseka kwenye ndoa vizuri mpaka unataka kukimbia. Umechoka, mnyanyue. Mwanamke amechoka. Kinachotesa mume wako kwanza iko kwenye mambo ya hiyo mambo ya maagano, ana maagano fulani ambayo anayo. Hayo maagano inampa anakuwa na hana huruma. Hajui hata kama wewe yani unaweza kama kuna kitu umefanya. Kwanza kuona tu kama na shida kubwa kwenye moyo wako ni kuhusu mume. Nyanywe. Ephraim. Ephraim. Nini Ephraim?
Ni baba.
Babako ndio Ephraim. Ni marehemu eh? Akatapato potitikata. Nani mwalimu? Mwalimu, teacher. Teacher. Hebu njoo, njoo. Baba huyo Ephraim alikuwa teacher.
Alikuwa baba.
Eh? Babako alikuwa teacher.
Ndio.
Alikuwa anauma miguu. Miguu, naona miguu, naona mpaka kifua.
Alikufa kwa ajili ya kifua.
Kifua. Naona katika ulimwengu wa roho wakati anaondoka yule mzee. Nani alifariki 94? Au haukuwa mnajua 94? Muda. Hujamjua huyo mtu. Naona mauti ya 94 inakuja kutokea tena hiyo. Ya Ephraim. Naona katika kwenye familia yenu kuna mtu aliwahi kuwa mtu kwenye ukoo. Inawezekana hata hujui. Kwa hiyo kwenye familia kama familia kuna shida na kuna shida private ambayo wewe ndio inakuumiza mpaka unachoka, unaweza kukaa hata saa nyingine usiku unakaa tu unawaza, ambayo ndio hiyo ni mambo ya roho.
Mungu ananiambia utaondoka leo na malaika hapa.
Amen.
Huyo malaika ataenda kuondoa ule ukatili uliokuwa ndani ya yule baba. Ataondolewa kabisa. Ataondolewa kabisa na huyo malaika. Hamtagombana tena na hata hutapigwa tena. Inaishia leo. Utashangaa leo hii nakufunika, hautapigwa tena. Haupigwi tena. Haupigwi tena. Kwanza ulikuwa unahitaji maombi. Naona miezi 6 iliyopita ulikuwa unahitaji maombi, ulikuwa unahitajika unabii. Na leo umekuja umepata unabii. Historia ya maisha yako inaenda. Na kawa maana utashangaa mama mkwe, mashemeji wote. Wote. Nani anaitwa Naftali? Nani anaitwa Emmanuel? Ima.
Mtoto wa dada yangu.
Mtoto wa dada yangu yuko wapi?
Wa dada yangu. Kuna ima mwingine yuko Arusha na mwingine yuko kule.
Wa kwenu wote. Naona katika ulimwengu wa roho watu wanaenda kushangaa jinsi ndoa yako inakuja kuwa. Wanakuja kushangaa. Inaenda kubadilika mpaka utashangaa. Na ile maneno ambayo ulikuwa unaambiwa wewe ni mchawi sijui nini. Umemfanyia, maana wakatukana kwamba umemfanyia mume wako sijui mambo ya uchawi. Na hujui uchawi. Hujui uchawi.
Asante Yesu umeniona. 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 Oh Yesu.
I broken that power. Fungua. Fungua, atakutumia message, atakusimama hapa. Anaitwa nani?
Stanley.
Stanley. Naitwa na meza masala. Sai, tuma ujumbe kwa mtu wako nikiwa hapa. Fungua message, fungua, fungua. Fungua hilo jina, badilisha jina, badilisha jina. Kama unapiga badilisha jina nione. Haiwezekani. Kwanza naweza nikaamuru saa hii hadi hapa anakimbia. Sasa kama anaweza kuamuru aje? Hey, amepiga, amepiga. Angalia, angalia. Angalia, njoo. Stanley, my husband. Mnyanyue basi huyo mama, mnyanyue huyo mama. Mnyanyue. Mama angalia, acha kulia. Acha kulia. Pokea simu. Pokea simu kwa mume wako, pokea. Pokea, mwambie, pokea.
Halo.
Ongea kwa nguvu.
Halo. Pole.
Wewe unajua kwa nani? Niko naitwa nabii namba 7. Ongea kwa nguvu. Niko kwa, mwambie niko kwa nabii namba 7 mara moja.
Niko Ngaramtoni kwa nabii namba 7.
Ndiye ameomba utapiga simu dakika moja iliyopita. Na kupatanisha ndoa yetu kuanzia leo, maana ameona uchawi ambao ulikuwa inatesa familia. Ongeza, weka loudspeaker, weka loudspeaker, weka loudspeaker. Ongea naye.
Halo. Halo. Halo.
Kaka, ngoja, ngoja.